Sasa hivi unajua nini unachokifanya?
Sijakuelewa.
Wewe umesahau nini kuhusu mimi? Hivyo mwanamke ni mshenzi eh? Kumbe wewe ni mpumbavu wa tabia. Kwa kumbe kipindi hichi nimekuacha nikajua labda huyu mwanamke atakaa chini atafakari ni kitu gani ambacho anatakiwa aongeze kwa mume wake, apunguze nini kwa mume wake. Lakini kumbe ndo kwanza bado unaendelea kutafuta matatizo.
Hey, Brown unajishaulisha sana. Umesahau kwamba mimi nilikuwa na kunyenyekea, natuma mpaka watu na kubembeleza, lakini hukuliona hilo. Ukaniona mimi sifai, sina haja ya kuwa na wewe. Sasa leo mimi kupata mwanaume anayenipenda na kunijali, unanionea wivu?
Sasa sikiliza. Huyo mpumbavu anayekupa kiburi, anayekupa jeuri, mimi ndo jeuri yake mara hizi mara mbili. Alafu unapoongea na mimi jua unaongea na mpenzi wako. Sijui umenielewa? Sasa nitakuonyesha kama mimi ni Brown, nitakuonyesha.
Sikiza nikwambie, usinipotezee muda wangu. Mimi ndo sikuhitaji tena. Yaani hata sijui kilichokuleta hapa ni kitu gani. Nina mwanaume wangu anayenipenda, ninayempenda, roho yangu. Yaani yule Makonde anavokuja tu na weusi wake ule, akiniongelesha mi hoi. Kwa mimi naona unanichanganya tu. Yaani mimi pale ndo nishafika mwenzio. Yaani sikutaki kwanza, mtu mwenyewe mshamba. Mimi ndo moyo wangu, roho yangu. Yaani silali kwa ajili yake. Na
Usiniambie upumbavu wewe, mshenzi nini wewe? Usiniambie wewe ujinga. Tena please. Naona wewe hunijui. Sasa kwa kuwa umetaka kunijua upande wangu wa pili uko vipi, nitakuonyesha. Alafu wewe bado ni mwanamke wangu. Tena wewe ndo mwanamke wangu wa maisha. Sasa usiniambie upumbavu wako kwa vile labda nitakuelewa, sitokuelewa. Alafu kingine usichokijua, mimi sijawahi kushindwa katika maisha yangu. Sasa nitakuonyesha kama mimi ni mwamba.
Hey, yamekushinda kaka wewe. Sijali lolote, sijali chochote. Yaani ndo sintomuacha. Ndo kwanza nitazidisha kumpenda. Nyie sasa wenye chuki na vinyongo rohoni vyenu, hizo nyongo ziwatumbukie tumboni mfe. Sawa eh?
Nije nikukuta kwa mara nyingine, nitakachokufanya mwana, hata shetani alipo atashangaa. Mpumbavu wewe.
Yaani sijali wala nini. Ndo kwanza mapenzi kwangu moto moto. Imekula kwako kaka eh? Nimekushuka leo na bado ndo kwanza safari inaanza. Mpumbavu wewe. Halo. Usompenda kaja jamani.
Shoga yangu, umeona nimeachika.
Hey. Nakwambia mwanaume anakuja kubembeleza penzi lirudi upya. Vipi maajabu una?
Shoga yangu niache, yani hapa nilipo na pressure hatari.
Naona umeshindwa kumpa mwanaume vitu vinavyohitajika, maana mwenyewe ulijishaua mwanzoni, oh, sijui umeshindwa hujui kumhendo mwanaume ndo kaja kwangu hawezi kutoka leo, imekuwaje?
Yamekushinda.
Makubwa jamani. Yaani anatia huruma, nyie anatia huruma. Muone alivyosimama mwenyewe kama mshumaa wa Pasaka.
Yaani shoga.
Mmemaliza? Maana nakuona tu mmepooza, sijui hamjala. No. Ni washauri tu, mkitoka hapo, mkifika nyumbani kwenu, chukueni miswaki, tieni dawa, mkapige, maana mnanuka midomo. Alafu nendeni dukani mkanunue viwembe mjinyoe. Sijui mnanielewa? Alafu dada, Loganzila imeshuka bei. Nenda katengeneze shape. Alafu kitu ambacho ukijui, nimeanza na bwana na wakuli. Mweke vizuri bwana wako.
Kwa sababu mimi sijawahi kumwacha mtu salama. Si unaniona nilivyo? Na niwaambie tu, mimi siachwi, huwa naacha. Si amerudi kwako, anakubembeleza wewe. Kipo anachokitaka kwako. Si unaonga wewe, endelea kumpa hela nije kutumia mtoto wa kike.
Shoga limemshuka jamani, kaachika. Oh jamani, ana jipya siku hizi hebu.
Acha.
Pole yako bibi wewe. Uso umekukomaa.
Ndio mpenzi wangu, mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha. Nimekaa nimeligundua kosa langu, nikaona ni vyema nije nikuombe samahani.
Unamaliza.
Usiseme hivyo mpenzi wangu, nakosa amani, sina furaha kabisa kwa ajili yako. Naomba ukunjue moyo wako na turudiane, tuishi kama zamani.
Marahaba, kwema?
Kwema za siku.
Safi, karibu mdogo wangu.
Naona unazidi kunawili, eh? Shavu si shavu hilo.
Ninawili kitu gani mdogo wangu, maisha yenyewe ndo yale yale. Nashukuru kwa kuwa leo umenikumbuka na unaniheshimu kama mimi dada yako. Hivi Brown, hivi mambo gani unayoyafanya?
Mambo gani tena hayo ninafanya?
Kijiji chote kinakusema wewe. Hivi katika wanawake umeona kuwagonganisha mtu na shoga yake? Wanawake wamejaa kote huko. Jiji lote hili la Dar limejaza wanawake. Umeona ni wanawake ni hao tu. Wanawake wamejaa wazuri, wenye matako, wenye miguu. Umeona kung'ang'ana na hao wanawake wawili. Hivi umeona ni watu wazuri kabisa kwako. Wamekufurahisha katika wanawake, wamekufurahisha hao tu. Tumetoka nyumbani, tumesiwa na wazazi. Na sisi unajua tuko wawili tu. Kwamba tuje kutushikamane. Utakachokifanya unishirikishe. Kila ninavyokuambia naona unisikii. Kila ninavyokuambia naona unisikii. Wakati unajua mimi ndo dada yako. Sasa wewe naona unacharuka na hili jiji. Charuka hivyo hivyo. Ona jiti ya kasonoko katamba na ukoko eh?
Kasonoko katamba na ukoko? Maana yake nini? Basi sawa. Mimi nimekuelewa dadangu, lakini kweli nimekosea. Na mimi najiona kama mjinga, ni mpumbavu. Ni kweli nilichokifanya, hata jamii yenyewe sijui inaniangalia vipi. Sijakamilika. Kwa hiyo naomba unisamehe sana. Sawa.
Sawa.